Mume wangu, nakuomba unisamehe. Nimetenda kosa kubwa sana. Sijui hata nilikuwa nawaza nini. Lakini yote haya ni kwa ajili ya kulilinda penzi letu. Nilikuwa sina namna mume wangu. Nakuomba unisamehe. Naomba usichukue hatua kubwa. Usichukue maamuzi mabaya mume wangu. Mimi nakupenda sana na unalijua hilo. Nakuomba unisamehe sana mume wangu. Nisamehe. Nisamehe jamani, sitarudia tena.
We mwanamke, unajua umenidhalilisha sana, umenitia aibu katika huu mtaa. Kila mtu anaongelea kuhusu mimi. Hivi una akili sana wewe? Ulikuwa unawaza nini? Eh, siwezi kukusamehe kamwe, sitakusamehe kamwe katika maisha yangu. Tena nitamani nichukue hata panga ni ukatekate mwili wako. Sitaki kuona humu ndani na hicho kinyagao chako ambacho umekilaza huko. Sitaki kuona katika hii nyumba. Siwezi kukusamehe kamwe. Ondoka katika nyumba yangu, toka. Tena utoke haraka. Hasira zikinipanda nitakukata mapanga, nitakukata usiku huu huu. Tena usiniletee za kuleta. Naomba uondoke. Tena ukiondoka usiache kinyago chako hapa, usiache hicho kitoto kinacholialia humu ndani. Sitaki kabisa kusikia hiyo sauti, sitaki kusikia kabisa. Naomba uondoke, ondoka.
Mume wangu, najua una haki ya kukasirika tena sana, lakini ninachokuomba, naomba utulize hasira. Uweze kunisikiliza upande wangu. Ni kwa nini niliamua kufanya hivyo? Nisamehe, nisamehe unisikilize tafadhali. Tazama, sasa hivi ni usiku. Nitakwenda wapi mimi? Nitakwenda wapi na huyu mtoto mchanga? Sina pa kwenda. Na wazazi wangu wapo kijijini. Nitakwenda kwa nani usiku huu? Ambaye atakayenipokea usiku huu ni nani? Nisamehe tafadhali. Tukae tulizungumze. Sisi ni watu wazima. Please, nakuomba. Usiwe mkali namna hiyo. Najua unanipenda na mimi nakupenda pia. Naomba ufanye hivyo tafadhali. Nisamehe, tukae tuongee.
Nimesema toka nje, toka ndani ya nyumba yangu, toka. Tena ukiendelea kuzungumza utanipandisha hasira zaidi. Toka ndani ya nyumba yangu sasa hivi, sijali kama ni usiku wala ni mchana, utajua mwenyewe utakapokwenda. Naomba utoke, toka kabisa, toka, toka humu ndani, sitaki kukuona, toka.
Mungu wangu, sasa mimi usiku huu mimi nitakwenda wapi? Nitafanya nini mimi? Ninajuta kabisa kwa kosa nililofanya. Yaani hata sijui niende wapi mimi. Majirani zangu na wenyewe wapo wananishangaa tu, hata hawaji kunisaidia. Na ni aibu nikiwadisia ni kilichofanyika. Sijui hata nitaanzia wapi. Ee Mungu, siwezi kurudi ndani. Mume wangu atanikata na mapanga. Kwa hasira alizonazo, mimi najua atanikata. Na hichi kitoto kichanga nitakipeleka wapi saa hizi? Ee Mungu, nisaidie, nionee huruma ee Mwenyezi Mungu. Niweze kupata msamaria anihifadhi. Asha mwanangu, mbona nje usiku huu? Sasa hivi ulitakiwa uwe na mwanao, unamkumbatia aweze kupata joto la mama. Wewe si umetoka kujifungua muda si mrefu wewe. Kulikoni? Halafu nimesikia makelele huko ndani kwako. Kuna nini? Hebu niambie kimetokea kitu gani? Na ni kwa nini upo huko nje saa hizi? Jirani yangu Mama Juma, mimi nimefukuzwa na mume wangu. Yaani hapa nilipo naumia sana. Sielewi hata pa kwenda. Sina pa kwenda. Nakuomba unisaidie. Yaani sina popote pa kwenda usiku huu. Si unajua tena wazazi wangu wanaishi kule kijijini. Sijui naweza kufikaje saa hizi. Naomba unipe hifadhi. Tafadhali, asubuhi mimi nitaondoka. Yaani sehemu tu hata kuegesha kichwa. Sihitaji kulala kwenye nyumba nzuri, sijui kitanda kizuri. Naomba tu nipate sehemu ya kuegesha kichwa. Asubuhi nitaondoka. Nisaidie tafadhali jirani yangu. Nakuomba. Pole sana Asha. Kwani ni kosa gani ambalo umefanya? Eh? Kosa gani hilo ambalo umefanya mpaka mume wako afikie hatua ya kufanyia hivi? Ni kwa nini? Hebu twende. Twende tukaongee naye. Mimi nitazungumza naye kama mtu mzima. Nadhani atakuelewa. Twende, twende ndani kwako. Fanya haraka. Huyo mtoto mchanga hatakiwi kukaa mwenyewe namna hiyo. Sijui unanielewa? Jirani yangu, mi naona wewe tu unielewi. Mi nahitaji tu hifadhi, sihitaji kurudi huku ndani. Yaani nikirudi humu ndani ataniua. Mume wangu ameahidi kabisa akiniona ataniua na mapanga. Na mimi sitaki yatokee hayo. Na ndio maana nikakuomba tu unipe hifadhi leo tu, alafu kesho asubuhi mimi nitaondoka. Ila hayo mengine sitaweza, siwezi kwa kweli. Hii ni hatari sasa. Kwa nini? Kwa nini yanatokea yote hayo? Na kwa nini hutaki unieleza yaliyotokea? Unajua mimi ni mtu mzima eh? Ninaweza kukusaidia. Ila subiri kwanza. Subiri niongee na wazazi wake. Mama mkwe wako na baba mkwe waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Najua huwezi kuwapigia sasa hivi. Hujabeba hata simu. Acha niwapigie, niwajulishe.
Waweze kuja, waweze jua kukusaidia. Mimi si unajua, mimi nina kitanda kimoja tu, niko na mjukuu wangu. Sina sehemu nyingine ambayo nitaweza kukulaza wewe. Na je, likitokea baya lolote lile, mimi si ndo nitaonekana mbaya? Subiri kwanza niwajulishe wazazi wako ambao ni wazazi wa mume wako. Umesikia eh? Usijali, subiri kidogo.
Yaani mitoto ya sasa hivi inaumiza sana kichwa. Hebu one sasa wanatuhangaisha usiku huu, badala sisi tungekuwa tumelala, tunaanza kuhangaika na kwenda kuwafuatilia katika nyumba zao. Sijui imekuwaje huyu Hasani, hizi tabia ameanzia wapi? Mbona mimi sikuwahi kusikia? Au atakuwa ametoka kunywa mapombe yake huko mpaka kuishia kumfukuza mke wake na kutaka kumpiga mapanga? Mimi hata siamini, mpaka nitakapofika pale ndo nitaamini kile ambacho nimeambiwa kwenye simu. Yaani nasikitika sana kama ni kweli haya ambayo ninayoambiwa ni kweli Hasani wetu amefanya. Yaani mimi siamini kabisa, amenikwaza sana.
Mimi pia nimeshindwa kuamini baba Hasani. Hivi ni kweli mwanetu Hasani anaweza kufanya hayo mambo? Au huyo mke wake ameamua tu kumsingizia? Ila sidhani, kwa sababu ni majirani ndo wamepiga simu na wala sio mke wake. Sijui kutakuwa kuna jambo gani. Mke wake ametoka tu kujifungua na tulipanga safari kesho ili tuweze kuja kuwaona tuwaletee na zawadi. Lakini kabla hata siku haijaisha wameanza kugombana tena kutishiana mapanga. Ama kweli kutakuwa na jambo la ajabu sana ambalo limetokea, ambalo limemfanya Hasani ashindwe kuvumilia. Sio ajabu ajabu, yani sio kirahisi rahisi aweze kufanya hivyo kwa mke wake. Si unajua wanavyopendana.
Mimi pia nashangaa sana, ila ngoja tufike, tutajua kila kitu. Tutaanza tu kuwaza mawazo yetu, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha. Acha tufike tukajionee wenyewe. Hivi wewe Hasani, unasumbuliwa na kitu gani haswa? Ni kitu gani ambacho kimekufanya uweze kumtishia mke wako unataka kumpiga mapanga tena usiku, alafu na mke wako katoka kujifungua mchana tu, hakuna hata masaa mangapi yamepita, ni masaa machache sana, yupo katika machungu bado na mtoto mchanga, halafu wewe badala ya kufurahia ujio wa mtoto wenu, wewe unaanza kumpiga mapanga. Ni kitu gani hicho ambacho umefanyika? Au umeshaanza kuvuta bangi siku hizi? Hebu nieleze haraka. Tumetoka na safari ndefu sana kuja kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Umetupotezea muda mwingi sana. Sasa naomba ujieleze haraka. Si unanijua mimi baba yako vizuri. Mimi silazi damu. Japo umeoa, naweza nikakuchalaza vile vile. Baba, kama hujui chochote ambacho kinachoendelea hapa, naomba unyamaze tu, usiingilie kabisa, kwa sababu naona unazidi kuniongezea hasira. Sitaki kabisa kuongea, nimechoka. Hivi unajua umekuwa jeuri sana siku hizi? Mimi nakuuliza unaniambia umechoka. Naomba unieleze ni kitu gani kimetokea hapa ndani. Mimi nimekuja hapa kwa miguu yangu, lakini sikuota tu nikanyanyuka kitandani na kuanza kuja katika familia yenu usiku. Naomba unieleze ni kitu gani kimesababisha mpaka uweze kumfukuza huyo mke wako na kumtishia mapanga. Mimi ni mzazi wako, naomba uniheshimu tafadhali. Mimi siwezi kuongea chochote. Huyo aliyewapa taarifa ndio huyo huyo mumuulize ni kitu gani ambacho kimesababisha. Mimi sina huo muda mchafu kabisa. Nimechoka mimi na haya maisha. Sitaki hata kumuona huyo mtu sura yake.
Sasa mwanangu Hasani, wewe usipotueleza, unadhani nani mwingine ambaye atakayetueleza? Eh? Wewe ndio umefanya hayo matukio ambayo tumeyasikia sisi na tumeshtushwa sana mpaka kuja hapa mbio mbio. Unadhani huyu aliyetupigia simu angeweza kutuambia kila kitu? Sisi tunataka tukusikie wewe ukiwa unaongelea mwanzo mpaka mwisho, ni kitu gani ambacho kimetokea. Sasa ukiendelea kubishana baba yako haileti maana. Tunataka tutatue hili tatizo ambalo limetokea, tujue tunaanzia wapi. Inabidi tu ujieleze bila kupenda.
Nimeshasema msimamo wangu uko pale pale. Mimi sizungumzi chochote. Aliyowapigia simu atawaambia nini ambacho kimetokea.
Aise, kwa hiyo ndio umeamua hayo sio? Haya, hakuna shida. Ngoja nimtafute huyu Asha. Asha, hebu njoo mwanangu. Njoo hapa, wote tuketi hapa tusikilize. Ni kwa nini amekufanyia yote haya? Tunataka tusikie kwa upande wako kwanza, halafu tuone kama atakataa. Mbele yake itabidi uzungumze bila kuogopa. Sisi wazazi wake tuko hapa. Wazazi wangu, baba na mama, naombeni sana mnisamehe. Nimemkosea sana mume wangu Hasani, na ndio maana ameamua kufanya yote hayo. Ninajisikia aibu na ninajisikia vibaya sana kwa kitendo ambacho nimefanya. Anastahili kabisa hata kunipiga, ila nawaombeni radhi, naombeni mnisamehe wote.
Nimewakosea sana katika hii familia. Sijui hata nianzie wapi kuwaeleza. Naumia sana pia moyoni. Sio kwamba nimefanya hivi kwa kupenda, ila naombeni kwanza mnisamehe. Mnisamehe tu.
Sasa mwanangu Asha, ukiendelea kusema sisi tukusamehe, Asani akusamehe, sawa, tunaweza tukakusamehe, lakini je, tunakusamehe kwa kosa gani? Tueleze basi, tueleze ni kitu gani ambacho kimetokea, umemfanyia kosa gani mpaka ambapo unaona kama na wewe umekosea moyoni mwako. Tueleze, tuambie, yani ni kitu gani ambacho kimetokea, ili na sisi tujue tunakusaidia vipi, tuweze kutatua ile tatizo. Sisi ni wazazi wenu, tumekuja huko nyumbani kwetu, kuja hapa kutatua hili tatizo, lakini kila mmoja amekuwa anazungumza tu maneno ambayo sisi hatuyaelewi. Hebu tufafanulieni tayari, tafadhali. Mimi nimeshachoka kuwasikiliza, nahitaji kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Si mnahitaji kujua kitu ambacho kimetokea hapa ndani kwangu, si ndio? Naona mmekuja kwa furaha, sijui kwa huzuni, kwa ujumla siwaelewi mmekuja kwa namna gani, lakini naombeni mnyanyuke wote, mkamwangalie huyo mtoto aliyelala pale. Mwangalieni vizuri, mkagueni vizuri, halafu mnipe majibu. Mtajua ni kwa sababu gani nimekasirika. Ila mbali na hapo sizungumzi kitu chochote. Haya, mnashtuka kitu gani? Mbona mmepigwa na butwaa? Mbona kila mtu azungumzi? Niambieni sasa, mbona hamzungumzi? Kitu gani mmegundua katika huyo mtoto? Hebu niambieni, labda mimi sina macho au mimi siku hizi nimekuwa kipofu. Hebu nielezeni, niambie ni kitu gani ambacho nyie mmeona?